Waswahili wanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Msemo huu una maana ya kwamba usiporekebisha tatizo wakati likiwa dogo, basi utakuja kutumia gharama kubwa kwa ajili ya kurekebisha tatizo hilo. ASAM TV leo imefika maeneo ya Michenzani, jumba namba 8, na kukuta hali halisi ya mazingira iliyokuwepo hapa ambayo hairidhishi na ni hatari kwa wakaazi wa maeneo haya. Tunakwenda kuzungumza na baadhi ya wananchi ambao ilikuwa ni ngumu kuwapata kutokana na changamoto ya kuwa tatizo hili limekuwa ni sugu kwao, kwani tayari manispaa wameshafika eneo hili, baraza la jiji tayari wameshafika eneo hili, masheha wote wanalijua, lakini bado tatizo hilo halijatatulika.
Kwa kazi ya hii bwana, hapa maji nafikiri washakuja wakuu wa wilaya wa manispaa wenyewe kadhalika. Hali hii kwa kweli imetuchosha, tena ishatuchosha sana kwa kweli, lakini hatuna budi la kufanya, kwamba mambo peke yako yawezi bila kupata ushirikiano. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba serikali na manispaa pia kwa ujumla waje watuangalie hili tatizo hapa lishakuwa sugu. Tunawaomba waje watusaidie, sababu hapa maradhi kama ilivyo maradhi ya mlipuko, kipindupindu, watoto wetu wapita njia kama hivi pembeni, tunashindwa hata kupita hapa njiani, tunaogopa tunamwagiwa maji machafu. Ndio hivyo, tunaomba serikali tuombe msaada wa manispaa ili iweze kutusaidia. Kwanza kwa kweli hapa kusema la kweli bwana, haya maji ni makaro kwamba haji kuja kufanywa ukarabati. Kwa kusema kwa kweli kwamba chanzo ni sijui sosi kwa kweli kwa hilo. Kwanza tumeripoti kwa sheha naye tukamwambia sheha naye akawaita manispaa waje hapa kuja kuweka sawa, lakini ndio hivyo wanakuja wanatizama, wanakuja wanamwaga fusi hapo kama hivyo, watu wengine wanajitolea wanamwaga fusi, lakini utaratibu mpaka sasa hivi hakuna lolote lilofanyika. Kujikinga hapo inabidi ndo usalama ni kwamba unakuwa mdogo, kwa sababu maradhi kama hivyo, yani kiufupi tunajikinga, unajua ndio hivyo. Kwa kweli mtihani maradhi kama hayo utajikinga vipi? Na maji ndio hapo anatapakaa hapo, anayepita naona. Alafu sasa kikubwa zaidi na kipindi hichi cha jua ndo maji hayakauki, naona nazidi kiangazi kasema kauke, lakini ndo anazidi. Tunaomba kwa serikali kwa ujumla na kwa manispaa waje kutusaidia jambo, na tushachoka kusema la kweli, ametufika hapa shingoni. Kwa hiyo tunaomba waje kutusaidia hapa kuja kuondoa kazi ya hii, sababu wanamwangusha mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais. Waje manispaa wafanye kazi, waache bla bla huko.
Tumetoa hatua nyingi serikalini, je, tusafishiwe. Wamesema tusafishe sie wenyewe, kila mtu atoe pesa asafishe mwenyewe. Asi tunasafisha, maana pale palikuwa hoi pale, wamejitolea watu, wametia kifusi wote, lakini serikali hawataki watufanyie msaada, tutengezee, wanatuambia tufanye sie wenyewe. Kweli hiyo ni haki? Hakuna usalama hata mmoja, usalama haupo, usalama haupo. Maana tukinywa maji hayo ujue tunaathirika, pana usalama huu haupo usalama. Sio tunakuwa hatuyanywi, tunakogea tu, tunanunua maji, tunanunua ya chupa au tunachemsha.
Kiukweli hii kero imekuwa kubwa na sisi tushachoka, tushasema sana. Inakuja vyombo vya habari hapa, wanakuja wanaangalia, lakini hamna linalofanyika. Hii hali imekuwa mbaya. Ukweli wa mambo bwana, haya maji machafu, maji machafu ambayo yanatoka kwenye jumba hili. Tumeshajaribu kumtafuta sheha, tushamweleza na mwenyewe kishakuja kishaona. Tushamtafuta diwani, tushamweleza, kaja kaona. Kwa upande wao, wao wanajitahidi, wamejaribu kumtafuta, sijui wameenda manispaa, manispaa wanasema hii kesi sio ya kwao. Ukija upande mwingine unaambiwa hii kesi ya majenzi, lakini sasa imeshachukua muda mrefu. Ni jambo ambalo linahatarisha maisha yetu. Pana watoto hapa wanacheza, wanakosa sehemu za kucheza kutokana na haya maji. Haya maji yanatoka huku, hapa sisi wenyewe tunakaa tunapumzika. Sasa hivi imekuwa hapakaliki, hapakaliki.
Na maji yanatoka huku yanaenda sasa mitaani. Watu wa mitaani wanapiga kelele, lakini hawana la kufanya. Tumejaribu pia mpaka Mawio tumewaita, wamekuja hapa, wameangalia, wamerusha, lakini bado. Shida wanajua wao, shida wanajua wao wapi ipo. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba hebu wakae wenyewe wakubaliane, ikiwa manispaa, majenzi, wakubaliane wanatatua vipi hii kero, kwa sababu kuna kipindi cha mvua kinakuja. Zinaponyesha mvua, haya maji yanaongezeka, maji ya mvua yanachanganyika na haya maji machafu. Haya maji yanatoka kwenye karo yanachanganyika, yanatembea huko mitaani huko. Kikweli yanahatarisha maisha. Kuna magonjwa mengi ya milipuko. Serikali kwa upande wao hujitahidi kupiga kelele, jamani fanyeni usafi, jamani hivi magonjwa ya milipuko, lakini hawa wenzetu ambao wana majukumu ya kutuondolea haya maji mpaka leo naona wamekwama. Sijui nini tatizo. Kupitia TV yenu hii tunaomba wasikie haya tunayolalamikia, ikiwezekana waweze kutafutia ufumbuzi wa haraka. Nafikiria ndugu waandishi, mnaona hali ilivyo hii. Hapakaliki hapa. Sisi tulikuwa tunakaa tunapumzika hapa, hii maskani yetu, lakini hapakaliki. Ni maskani ya CCM, hapakaliki, hali mbaya. Kwa naomba hata viongozi na wao wapite waone hii hali, kwa sababu sio kama tunazungumza kitu ambacho hakipo. Wapite waone, alafu wao watutafutie ufumbuzi sisi wa kuondoa hii changamoto.
Nilikuwa naiomba serikali yetu tusafishie mazingira kama unavyoyaona hapa ni machafu. Kwa hiyo kama unavyosikia kuna maradhi ya mlipuko na hapa pana watoto na sisi pia tunapita na watu wanafanya biashara kama vile, kwa hiyo mazingira hayafai. Tumeshaongea sana, tumeshafuatilia, wanaishia kusema watakuja kufanya usafi, kutusafishia, lakini bado hatujaona chochote ambacho wanakifanya.
Baada ya kusikiliza malalamiko ya wananchi, na sasa tumefika Baraza la Manispaa Mjini, na hapa tunakwenda kuzungumza na afisa habari wa Baraza la Manispaa Mjini. Je, wanaizungumziaje kuhusiana na kadhia hii?
Ni kweli hizo taarifa ambazo zinazolalamikiwa na wananchi maeneo ya Michenzani, jumba namba 9 na jumba nambari 1, kuna kadhia ya kusambaa kwa maji machafu kwa maeneo hayo, lakini tufahamu ya kwamba serikali kwa sasa hivi ipo katika mchakato wa kuhakikisha ya kwamba maeneo yale yanaratibiwa vizuri ili hiyo kadhi ambayo ilikuwepo hapo iondokane. Hivi karibuni kama wiki mbili nyuma tulikutana na kamati ilikutana kwa ajili ya kuijadili namna gani ambapo utaweza kukabiliana na kadhia ile, na walikuwepo baraza la manispaa, baraza la jiji pamoja na watu kutoka mamlaka ya maji Zanzibar, ZAWA, shirika la umeme, na kila mmoja kwa nafasi yake kuweza kuangalia namna gani ataweza kuitatua ile tatizo na kadhia ile. Na kikubwa ni kwamba kilichopelekea mpaka miundombinu ya maji machafu kusambaa barabarani na mitaani, kwanza tuseme kwamba maeneo yale tayari chemba zake zishakuwa ni za zamani, kwa hiyo haziwezi kuhimili tena. Kwa hiyo namna ya kuibadilisha ile hali ni process refu na mchakato mkubwa. Sisi manispaa kazi yetu ni kusimamia na mji kuwa katika mazingira ya usafi, lakini tufahamu na wananchi waelewe kwamba nyumba za Michenzani ziko chini ya shirika la nyumba. Kwa hiyo zile masuala ya kusafisha, ya kuondoa uchafu na mambo mengine yote yanatakiwa yaratibiwe na shirika la nyumba ili sisi manispaa tukasafishe, kwa sababu kodi ambayo inaotoka pale wananchi walokodi maeneo ya pale Michenzani au wale ambao kuna wengine washanunua nyumba zile wakae na shirika la nyumba, na shirika la nyumba tutakaa baina sisi serikali kuweza kuiondoa ile hali hiyo. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, kama nilivyozungumza awali kwamba maeneo yale yameshakuwa ya muda mrefu, kwa sababu zile nyumba za tokea mapinduzi, baada ya mapinduzi zimeanza kujengwa zile nyumba mpaka leo mwaka 2025 ni takriban miaka 60 na Kwa hiyo ile miundombinu tayari imeshachoka. Kama zamani ilitumika bomba ya nchi mbili kwa wakaazi wa ndani ya nyumba, pengine walikuwa ni watu wawili au watatu, sasa hizi nyumba moja inakaa zaidi ya watu watano na mpaka sita. Kwa hiyo inakuwa ni miundombinu ishazidiwa. Na jengine, katika ziara yetu ile tuliona kwamba kuna baadhi ya watu wametoa mabomba kiholela. Kuna wengine wamechimba, wametoa juu tofauti na njia zake zilivyozoeleka ama njia zake zile za asili. Sasa hili ni tatizo. Na kuna baadhi ya watu mitaani wana tabia ya kujenga ovyo. Kwa hiyo katika ile michirizi ya maji machafu iliyojengwa katika njia zake, kuna mtu atakapojenga ovyo anaziba huku kwa ajili ya kutengeneza kwake. Kwa hiyo hapo mtu anaharibu. Kwa hiyo hilo ni tatizo. Kwa hiyo maeneo mengi sasa hivi serikali inaendelea kufanya uchunguzi na inafuatilia hatua kwa hatua ili kuondokana na kadhia hiyo. Kwa hiyo tuwatake wananchi na tuombe wananchi wafahamu kwamba hilo jambo lipo serikalini na linajulikana. Kwa hiyo linafanyiwa kazi na prosesi yake ile ni ya gharama. Kwa hiyo sio kama ni jambo la kukurupuka tu kwa mara moja. Kwa kupunguza ile hali ya mara moja inafanyika, lakini kwa hali ya ile muda mrefu wananchi waendelee kusubiri, kwa sababu tunaona sasa hivi serikali ya awamu ya 8 chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Mwinyi kunajengwa maeneo mbalimbali. Kwa hiyo nitoe wito kwa wananchi, kwa wale ambao wanaotaka, nitoe wito kwa wananchi kwamba ujenzi wa kiholela ni uharibifu wa miundombinu hasa ya maji taka. Maji machafu yanazagaa mitaani. Kwa hiyo ile kadhia inapojitokeza inarudi kuathiri huko huko mitaani. Kwa hiyo mtu ambaye anataka kujenga, mtu ambaye anataka kufanya maintenance yoyote ya maji machafu arudi hapa Baraza la Manispaa ya Mjini. Tunao sisi maengineer, tunao sisi wataalamu ambao wanofahamu vile vyanzo wanofahamu zile njia za michirizi ya maji machafu. Tutatoa miongozo sahihi ili mji wetu uwe katika hali nzuri na yenye kupendeza.
Baada ya kuwasikiliza wananchi wa maeneo haya, nimefika jumba namba 1, eneo ambalo ndo maji haya yanasadikiwa kuwa ndo yanakotoka na kuendelea kutiririka hadi kufika kwenye jumba namba 9. Na ubavuni kwangu ni maskani ya CCM ambayo imehamwa kutokana na hali halisi ya mazingira iliyokuwa nayo kwa sasa. Je, mtazamaji wa ASAM Online TV, kutokana na hali hii iliyokuwepo hapa, unadhani maradhi ya mlipuko ambayo yanasababishwa na uchafu wa mazingira tutafika kweli? Usiache kutoa maoni yako kupitia channel yetu ya ASAM Online TV. Safia Hussein, ASAM Online TV.